But sijasema nitaiachia lini na sijatangaza. Nisema niko kwenye maandalizi na albamu ya kweli inahitaji maandalizi.
Mhm.
Ya sio makubwa, ni kawaida tu. Ya but kuna changamoto tu fulani imetokea hapa kati imenifanya nisiachie album. But nitaiachia. Sema tu sijatangaza siku, sababu sijasema siku.
Mhm.
Yeah.
Na ni kipi kinachokwamisha? Unaweza ukadokeza kwa nani watazamaji wakasikia ni nini kimemkwamisha Heripoza kutokutupa vitu, maana hata mziki tunaona siku hizi kama una delay delay design fulani unatuchelewesha kutupa mavitu. Yeah.
Okay. Unajua muziki una changamoto yake bana.
Mm.
Ya muziki unahitaji uwekezaji. So mimi kutokuachia album kwa sasa kuna changamoto tumetokea ni za maisha, za kimaisha, yeah.
Mhm. Mhm.
Yeah, na changamoto za kimaisha zinatokea kwa njia nyingi tu. So sijui naweza nikasema changamoto gani, but siwezi nikasema ni changamoto gani, but kuna changamoto tumetokea kimaisha imenifanya nisiweze kuachia album sasa hivi.
Mhm. Okay.
But itaachiwa, siwezi nikasema sasa hivi, yani ndio itaachiwa tu muda wote ule. Siku yote ile unaweza kaona nikasema okay, tarehe fulani naachia album. Kwa sababu kurekodi nyimbo zote ziko tayari.
Alright, si tupo hapa tunangoja kama mashabiki zako, na huenda wengine wanajiuliza hivi Heripoza ni mtu wa kutoka wapi?
Yeah. Mimi nimetokea Kongo.
Kongo sehemu gani?
Mimi mtu wa Fizi bana, Mbembe mimi.
Mbembe.
Yeah.
Oh. Okay, sasa mbona kama yani kuna design fulani na kuona haupo kama vile Wabembe wengine tunavyowaonaga jinsi wako wamejiweka pamoja nini kusapotiana vitu kama hivyo. Wewe tunakuona haupo hivyo, kuna nini?
Nipo kivipi? Nipo kivipi?
Yaani uko different sana.
Kivipi? Niko different kivipi?
Mi sijawahi kukuona ukienga na Wabembe.
Unajua kuna kwenye kuhang out na mtu inatokana pia kuelewana na mtu.
Mhm.
Yeah. Unaweza kukuta vibe yangu na yako haviendani, si hang out na wewe.
Mm.
Mimi sio mtu najiweka sana. So na niko mtu ambaye nakuwa naendana na vibe ya mtu ambaye nakutana naye. Nikikuta vibe yako iko negative negative sana kwangu, nikiona kuna dalili ambayo sielewi, sitokuwa karibu naye.
Mhm.
Ndio na ilivyo. But naweza nikasema kingine ni makuzi, labda makuzi, sababu sijakomaa kwenye community ya Wabembe.
Mhm.
Sijakaa sana na Wabembe, nimekomaa ndio ni Mbembe but nimekomaa nani sehemu tofauti kabisa na nyumbani.
Mhm. Sasa wewe kwanza unatuahidi lini utatupa hiyo albumu yetu hiyo?
Asi ndio hivyo, mimi sasa sijasema siku. Yeah, sijasema siku.
Mbona mashabiki wanahitaji?
Waendelee kusubiri.
Mhm.
Yeah.
Tuendelee kusubiri.
Waendelee kusubiri. Kwa sababu nikisema waendelee kusubiri inamaanisha bado sijakaa sawa mimi kusema niachie.
Mhm.
Unajua kitu mtu nakiachia, mtu unafanya kitu ukiwa na unakuwa na ile shauku, like unasikia ile furaha.
Mhm.
Yeah, una enjoy na wewe pia kwa kufanya kile kitu.
Kweli.
Yeah, so mimi kwa sasa hivi najihisi nikiachia nitakuwa si enjoy kama ninavyotaka ni enjoy.
Mhm.
Yeah, nahitaji niachie kabisa na mimi nisikie na enjoy na furahi kuiachia album.
Okay.
Yeah.
Wewe najua unaishi hapa Louisville. Na unaona mziki wa Louisville jinsi unavyoenda, na tukiangalia malalamiko ya Godelunda ni kwamba alisema mziki wa Louisville hauendi mahali kokote, ni hawafanyi chochote, yaani Louisville hakuna msanii. Hivi unaweza kutuambiaje kuhusu mziki wa Louisville ukoje, unauonaje, na unaona ni wapi paliko changamoto ili wasanii wengine kutoka state zingine waweze kuona kwamba mziki wa Louisville hauko poa, yani wasanii hawaonekani?
Sijui nitakujibu vipi hapo, but kwa mtazamo wa Godelunda anaweza kuwa na mahitaji yake ambayo anahitaji, ndio. But mziki wa hapa Louisville, kwa tunaongelea kwa sisi community ya sisi wa Africa, right?
Yeah.
Yeah. Changamoto tunayoona zaidi sana ni, naweza kusema hiyo changamoto ipo kwa kutokana na masuala ya kufanya, like sisi sio watu tunaachia sana.
Mm-hmm.
Unakuta naweza nikachukua muda mrefu siachie nyimbo. Kama mimi hapa nina muda sasa hivi miezi kama mingapi hivi sijaachia.
Hasa kwa nini hamwachii wakati tumesikia mko kwenye ma warehouse? Au warehouse hazilipi?
Unajua kwa kwenye warehouse unaenda na nani na mahitaji mengi. Unaenda kutafuta, ile ni pesa unaenda kutafuta, na mtu anatafuta pesa kutokana na mahitaji yake.
Oh,
Yes. So unakuwa na mahitaji mengi, labda kuna vitu vinakushika, bills, kuna watu tunalipa ma bills, so unakuta vinashika kweli.
okay.
Unakuwa unaangalia nikijichanganya kidogo hapa nafukuzwa nyumba, nafukuzwa ndani ya nyumba.
Wallahi.
Inakuwa iko hivyo.
Yeah. Bwana Heripoza, ilikuwa ni vizuri kuwa na wewe na tungefurahi tuwe na wewe kwa siku yote asubuhi mpaka jioni, lakini ndio hivyo, muda hauruhusu, na tunatumai kwamba tumejua vingi kukuhusu wewe, na labda tuweze kukupa nafasi tukielekea ukingoni, uweze kuambia nini mashabiki zako, nini unachowaahidi na utofauti gani unaokuja nao this time ukija kwenye mambo ya video music nini, na tuwe kiweza kuagana.
Asante. Okay.
Yeah.
Okay. Kitu naweza akasema zaidi, uendelee kunifuatilia na nitakuja na albamu yangu itakuja, but kwa muda huu kwanza najiandaa niachie single moja kwanza. Niachie wimbo moja ya single, then vya album watajua baadaye tarehe gani itaachia, kwa sababu kama nilivyosema maandalizi yanahitajika.
Kweli. Okay.
Ila wasidhani nitafanya vitu vya ajabu eti Mondi anavyofanya sijui, no. Mimi nafanya kawaida bana, sina uwezo. Yeah, nafanya kawaida. But nitakuja tofauti, then na sound yangu najua wataona tofauti kwenye sound ya music sound yangu wataona tofauti kabisa.
Okay.
Yes.
Yeah, naam.
Nikizani kuna hii nyimbo niliachia juzi juzi inaitwa Somebody. Nikizani walisikia sound ilivyokuwa tofauti kabisa na zile zilizotangulia.
Okay.
So nahisi sasa hivi wataenjoy zaidi.
Alright, na hilo ulirekodi na nani?
Yeah.
Maana tumezoea sijui kuna rekodi na nani.
Mimi nilisema na rekodi mimi kwangu mwenyewe.
No, producer na mastering.
Okay. Producer kuna nani na jamaa mshikaji hapa Bat Music. Yes, anajihusisha na masuala ya video shoot, like ni director na ana studio yake Africa, so nilitumika kwenye WeNext ndio ilifanyiwa mastering, but kurekodi ni rekodi mimi.
Oh.
Na producer anajiita, anaitwa nani?
Okay.
Nimemsahau producer. But nani WeNext is okay. Ukienda WeNext utakutana na producer. Sema mimi sijakariri jina kichwani. Yeah.
Okay, yeah. Na yeah, tunatumaini kuona huo tofauti uliotuahidi na tunangoja kwa hamu sana.
Asante.
Tutumaini kwamba sio siku ndefu takuja kutupa kitu inshallah. Na sasa tunaelekea ukingoni, tunaweza kuagana, na ikiwa wewe ndo mtu wa kwanza kuweza kuhojiwa ndani ya Maisha ya Sasa, tungeweza kupenda utufungie chetu kipindi.
Okay. All right, nitajitahidi.
Yeah, utufungie chetu kipindi uweze kuambia mashabiki zako au waweze kuendelea kufanya mavitu na kusubscribe kwenye machaneli zetu hizi, ili mradi tuweze kuwapa habari zenu nyi wasanii, na tuweze kama ulivyosema tunahitaji kusapotiana, tuwasapoti, mtusapoti sisi watu wa media. Yeah. Tungeweza kupenda uweze kufunga hiki kipindi, na asante kwa muda wako.
All right, all right. Hey guys, hii ni TV inaitwa Maisha ya Sasa. Yeah, ama unaweza kaita MYS, right?
Yeah.
Yeah. Iko inapatikana hapa Louisville, Kentucky. Yeah, kama mlivyosikia mimi ndio mtu wa kwanza kuhojiwa. Nachoweza kuwaomba wafuasi wale ambao wananikubali. Yes, na yeyote yule ambaye ataweza kuitizama hii interview, ninachoweza kuomba ni kusubscribe kwenye TV channel ya Maisha ya Sasa. YouTube inapatikana kama Maisha ya Sasa. Yeah. Unaenda pale ka subscribe uweze kusubiri kupata interview nyingi. Najua sio mimi tu ndio nitaishia. Yeah.
Alright, asante Mr. Heripoza. So ilikuwa ni vizuri kuwa pamoja na wewe. I hope next time tutakutana na tutapiga story nyingi zaidi, na natumaini mashabiki watakuwa wameweza kutoa kwa Yeye mcomment pale muweze kucomment kuhusu maswala mliohitaji kujua kuhusiana na Heripoza. Next time iwapo tukiweza kukutana naye, Mungu akitujalia, tuweze kumhoji ile yale mnayohitaji kuyajua nyinyi kama nyinyi, maana haya nimemuuliza ni baadhi ya wengine wenu mlikuwa mnahitaji kujua, lakini pia yalikuwa ni mahitaji yangu mimi niliyohitaji kujua kutoka kwa Heripoza. Asanteni sana na asante Heripoza kwa muda wako.
Oh, asante pia.
Thank you for your time, man.
Yeah, asante kwa kuja.
Ah, it was a pleasure, bro.
All right, gotcha.